Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo napenda kukuletea somo moja zuri sana katika maisha yako, somo ambalo litakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tito 2:11 nasema neema ya Mungu iokoayo wanadamu wote imekwisha kufunuliwa. Unapoenda kupata neema, unapopata masomo kama haya, ni neema ya Mungu inakuja katika maisha yako kuleta mabadiliko. Na kuletea somo linaloitwa maagano ya damu. Maagano ya damu. Nini maana ya agano? Agano ni makubaliano yenye ahadi kati ya pande mbili ambayo huwekwa na kutimizwa kwa masharti fulani. Agano. Agano ni makubaliano yenye ahadi kati ya pande mbili ambayo huwekwa na kutimizwa kwa masharti fulani. Tunapoongelea agano, agano ni ahadi ambayo inawekwa kati ya pande mbili. Hiyo ahadi ambayo inawekwa inakuwa na masharti ndani yake. Kwa nini agano linapewa masharti? Kwenye agano lazima pawepo na masharti kwa sababu agano linatakiwa kuwa hai. Tunaposema linatakiwa kuwa hai, linatakiwa kuwa active, liwe endelevu. Katika agano kuna vitu vitatu. Kitu cha kwanza, lazima pawepo na pande mbili, lazima kuwepo na ahadi, lazima kuwepo na masharti. Agano hufanywa baina ya pande mbili. Agano linaweza likafanya kati ya mtu na mtu, mtu na familia, au watu na watu. Kwa hiyo panakuwepo na masharti. Masharti yanawekwa kwa lengo la kulifanya agano kuwa endelevu. Sasa ili agano liwe endelevu, ndiyo maana tunapokuja kusema ya kwamba maagano mengi yanatumia damu, kwa sababu ndani ya damu kuna asili ya uhai. Kwa hiyo damu inatumika katika maagano kwa lengo la kulihuisha agano, kulifanya kuwa hai, kwa kulifanya agano kuwa active. Tukiangalia katika kitabu cha Mwanzo 15 mstari wa kwanza mpaka 20, tunaona agano la Mungu na Abrahamu. Mwanzo anasema ya kwamba baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, E Mungu, Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakaye miliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mlisi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kulisi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakaye kulisi. Akamleta nje akasema, tazama mbinguni, kazihesabu nyota, kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo atakavyokuwa uzao wako. Tukienda katika lile fungu la 18 inasema ya kwamba siku ile Bwana akafanya agano na Abrahamu akasema, uzao wako nimewapa nchi hii kutoka mto wa Misri mpaka mto mkubwa, mto Frati. Lakini nikirejea katika lile fungu la 9, Abrahamu anafanya agano na Mungu, anasema ya kwamba katika ile fungu la 9 akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwana njiwa. Sasa Mungu anafanya agano na Abrahamu. Abrahamu analeta wale kondoo, anawachinja na wakata. Kile kitendo cha kuwachinja wale kondoo, damu ilimwagika. Kwa hiyo damu inahuisha agano na kulifanya kuendelea kuwa hai. Katika Biblia kuna watu ambao zamani walikuwa wanafanya maagano. Wayahudi walikuwa wanachinja kondoo wa kuteketezwa kwa lengo la kufanya agano na Mungu. Lakini hayo tunayaona katika Agano la Kale. Agano la Kale yalikuwa yanatendeka hivyo, walikuwa wanatumia wanyama, lakini katika Agano Jipya hatutumii tena wanyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Katika Agano la Kale hatutumii tena wanyama. Yesu alipokuja akasulubiwa, alitoa uhai wake mara moja tu. Ukisoma Warumi 9, ukisoma Warumi, yes, ukisoma Warumi 9:12 inakwambia kwamba damu ya Yesu ilimwagika mara moja tu pale. Kwa hiyo damu ya Yesu ni damu ya agano, ni damu ya agano jipya. Lakini Tukirudi katika Waibrania 12:24 inatuambia ya kwamba na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu yake itunenenayo mema mpaka leo. Damu ya Yesu inatunenea mema, inanena mema mpaka leo. Ukisoma lile fungu la Waibrania 12:24, damu ya Yesu inenayo mema. Sio kwamba ilinena, hapana, inenayo mema ni present continuous tense. Kwa hiyo katika Agano Jipya hatutumii tena wanyama, hatuchinji kwa lengo la kufanya agano. Damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani ina nguvu ya kukupa utajiri, ina nguvu ya kuvunja na kufuta maagano yote katika ukoo. Watu wengi tumejikuta tunaingia katika maagano. Unaweza ukakuta Mungu ni shahidi kwa vijana ambao tunajihusisha na vitu ambavyo ukisoma Malaki 2:14 mpaka 16 anasema ya kwamba Mungu ni shahidi wa mke wa ujana wako uliyemtenda mambo ya hiana. Lakini pia Mungu anatuambia katika kile kifungu cha 16 ya kwamba anachukia kuachana kwenu. Kusudi la Mungu ni ndoa, lakini Mungu hakuweka kusudi la wanadamu kutengana. Kwa hiyo unapo connect na binti, unapo connect na kijana, mnatengeneza agano la damu. Ndio maana binti kuna damu inayotoka kwa lengo la kuhuisha, mnakuwa mmefanya agano. Sasa kuna maagano ya ukoo, lakini pia kuna maagano ambayo watu wanayafanya kwenye ofisi zao. Kuna maagano ambayo watu wanayafanya kwenye sehemu zao za biashara. Sasa usije ukaenda kufanya biashara kwenye frame, ukapanga frame, ukaanza tu kufanya biashara. Hapana. Mkristo anakuambia ya kwamba nyunyiza damu ya Yesu, nyunyiza damu ya agano jipya. Kuna watu ambao walikuwa wakifanya biashara katika hiyo frame. Sasa unapaswa kutumia damu ya Yesu kuvunja maagano yote yaliyoko pale kwa lengo la kuhuisha na kufanya kila kitu kuwa upya. Mwamini Mungu katika roho na kweli. Mwamini Mungu katika roho na kweli. Lakini niseme ya kwamba damu, ukisoma mambo ya Walawi 17:11 yameelezea kwamba kwa nini damu inatumika. Kwa sababu ndani ya damu kuna uhai. Ukisoma ile Waibrania 17:11, kuliko huo uhai wa huyo mnyama, ambapo damu yake ni pamoja na uhai wa huyo mnyama. Kwa hiyo ndani ya damu kuna uhai. Ndio maana damu inatumika katika maagano. Ukienda kwa mganga atakwambia leta kondoo, leta mbuzi mweupe, leta jogoo mweupe. Utaambiwa umchinje. Kwa lengo la kumchinja ni damu imwagike. Na kitendo cha kumchinja mnyama na kumwaga damu chini hakijaanza katika agano la leo. Kilianza toka kipindi cha Musa, kilianza toka kipindi cha agano la kale. Waliambiwa wana wa Israeli wasile damu ya nyama yoyote. Ukisoma ile mambo ya Walawi 17:11, ukienda kwenye ile mstari wa 12 na 13, wameelezea ya kwamba haupaswi kula damu ya mnyama kwa sababu ndani ya damu kuna uhai wa huyo mnyama. Kwa hiyo watu wengi wamejikuta wanaendeleza maagano. Ndio maana leo unakuta mtu anakuambia ya kwamba nimeota usingizi, bibi kanitokea, ananiambia nikafagie makaburi. Nimeota ndoto, baba kanitokea, ananiambia tukamchinjie mbuzi. Mtu akisha kufa hana ijara tena ya mambo yaliyoko duniani. Tambua ya kwamba kuna maagano ambayo wazazi wetu waliingia zamani kwa waganga. Kwa hiyo kwa sababu agano anatakiwa kuliendeleza kwa kuchinja mbuzi, ndio maana unakuta ile taswira ya baba yako inakuja usingizini kukuambia ukachinje kondoo kwa lengo la kulifanya agano kuendelea kuwa hai na endelevu. Sasa ili ni nini ufanye? Sasa katika agano jipya tunakuja kwa damu ya Yesu, hatutumii wanyama tena. Hatuwezi tukafanya ukiona mtu anafanya agano kwa mnyama, manake anafanya agano kukunenea mabaya, kwa sababu damu inayotunenea mema leo ni damu ya Yesu. Waebrania 12:24, damu ya Yesu pekee inayotunenea mema mpaka leo. Lakini damu ya Yesu ilimwagika mara moja tu msalabani. Hakuna tena kafara ya damu inayohitajika kwa lengo la kuhuishwa, kwa lengo la kusamehewa dhambi zetu. Hapana. Kwa hiyo nakwambia ya kwamba jioni ya leo damu ya Yesu yatosha kukusafisha dhambi zako. Damu ya Yesu yatosha kusafisha maagano katika ukoo wako. Damu ya Yesu yatosha kukupa utajiri. Damu ya Yesu yatosha katika maisha yako. Damu ya Yesu yatosha kukusafisha na kukuinua kuwa yule mtu ambaye unatakiwa katika taifa la leo. Ninachokwambia ya kwamba Enenda kwa damu ya Yesu popote unapokanyaga, popote unapoenda, nyunyiza damu ya Yesu, nyunyiza damu ya